Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, kama nilikwambia mwisho wa mwaka huu tunatafuta matukio yale ya kufunga nayo. Leo katika mchaka mchaka niko zangu mtaani kaja kukutana na Mheshimiwa Dingo, anamiliki ng'ombe kama unavyoziona. Habari yako?
Salama bwana.
Bwana, tuambie mali yote ni ya kwako.
Mali yote hii ni ya kwangu, ng'ombe zote hizi ni za kwangu mimi. Nazichunga, yani nizinunua milioni kama 60 hivi.
Kwa hiyo hizo hapa mwisho wa mwaka zote zinachinjwa.
Zote zinachinjwa.
Unaweza kuambia nini wale ambao wanakuwa wanatunyima hela wakiwa Marekani wanajivunia hela zao? Wale wakiwa kule. Geuka kidogo hivi. Hapo hivyo.
Wale waikaikae tu, lakini mimi ni mmiliki wa ng'ombe hizi zote.
Angalia kamera ukuone. Kwa hiyo wale kunyima hela leo utawaambiaje leo?
Waikae na hela zao kwa sababu mimi namiliki ng'ombe zote hizi.
Ulizipataje hizi ng'ombe?
Nilizipata nilifanya kwenye kampuni pale Misisi, nilikuwa kwenye machimbo ya oro, nikapata kama milioni 60 ya oro, alafu nikanunua ng'ombe zote hizi.
Umekuja kuuza hapa au unakuja kufuga uanze maisha yako?
Nimekuja kuzifuga tuanze maisha.
Lakini wakutaka kununua na kuona tu unapata ng'ombe. Kwa hiyo unaoa sasa kwa sababu mali ushakuwa nayo. Basi hapo hapo unaweza kutuambia sasa mtoto wa ng'ombe anaitwaje kwa Kiswahili fasaha?
Mtoto wa ng'ombe anaitwa kinyana cha ng'ombe.
Alafu na kwa Kifaransa unaweza kaitaje?
Siwezi jua.
Kijana. Lugha gani ambayo umetumia hapo?
Kiswahili.
Kiswahili. Alafu ndama naye?
Ndama ni kondoo.
Ndama ni mtoto wa kondoo. Sasa hapo hapo neno la mwisho kwa watu ambao wanakutazama na watu ambao walikuwa wanajivunia na pesa zao na leo ushakuwa na pesa na wewe.
Sasa mimi nitaweza sema wale wa kunyima waniime kwa sababu Mungu alinijalia nikapata ng'ombe hizi. Nikapata ng'ombe hizi. Mimi ndio nazimiliki zote hizi.
Ndio. Kwa hiyo unaridhika?
Naridhika. Asante sana. Mungu aweze kutubariki kwa kupata ng'ombe hizi.
Haina shida. Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona matukio ambayo tuko nayo hapa live, tumekutana na Dingo kama alivyokuambia anafuga wanyama kama na hawa. Maisha yako vizuri, anakuambia ataoa, lakini kubwa alikwambia tu kuwa mtoto wa ng'ombe anaitwa sijui nini pale, alafu anakuambia katu katu, Waswahili wamedanganya, ndama ni mtoto wa kondoo. Je, ni kweli? Kama unakubali ndama mtoto wa kondoo, comment. Kama unakataa, comment hapo tuweze kujua ukweli ni upi. Ulikuwa nami J4J kijana Mairi Tanzania. Acha nikutakie wewe na familia yako heri ya Christmas na mwaka mpya. Bye.